Akaumba dunia yeye na majira.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22 anasema, kadri dunia idumupo, usiku na mchana, wakati wa kupanda na kuvuna
Unasoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 8 mstari ule wa 23 kutia nayo, kadri dunia zinazidi ishi, chilo na mishi, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna Sivila malika.
havitakoma. Sikiliza kwa makini.
Ulicheze kwa makini.
Kila mtu hapa alipo hapa katika ibada ana majira yake ya maisha.
Kila mneno ile hano haibada ino ina majira gakwe maisha gao.
Kuna majira utapata pesa, kuna majira utakosa pesa.
Wakali majira kutuga robo, wakali majira kutuga kukosa, wakali majira kutuga baraka, wakali majira kukosa,
Kuna majira utapata baraka, kuna majira utakosa baraka. Kuna majira utapanda shamba, kuna majira utapalilia, kuna majira utavuna.
wakali majira kupanda mgunda, wakali majira kuzuia, wakali majira kuvuna.
Maisha yamejaa majira.
Maisha gamemile majira,
Maisha yameumbwa na majira.
maisha gaumbilwe na majira.
Mungu aliumba dunia kwa majira.
Mungu akaumba dunia kwa majira.
Yawezekana umepita katika mapito magumu, ukakata tamaa.
Kiwezekana ukakola mapito makamu ukakata tamaa, kumbe unakata tamaa majira gako ge baraka ogafika.
Kumbe unapokata tamaa, majira yako ya baraka yalikuwa yamefika. Ukiangalia mti ambao umepata wakati wa kiangazi, unakuta majani yote yamepukutika.
Ulalanga mti unopandiliwe mkati we baho wakanama hanze gekagagwa.
Wakati mti unapokata tamaa, ukijua kwamba ndio basi tena, ndipo mvua ya kwanza inanyesha.
Wakati mwana unakata tamaa wakumanya kwamba basi mvula ya kwanza kutonya.
Leo ukiangalia kila mti unapendeza kwa majani mazuri.
Lulu alanga kila mti ukumetameta manye
Tambua, yawezekana unapita wakati wa kiangazi, sijui majira gani unaopita, lakini unatakiwa kuendelea kustawi wakati wa kiangazi.
kuwezekana ukola wakati webahu simanya majira gani kulokolea, lakini bidii uendelele wewe stawi wakati webahu yo waulelo.
Inakuwaje sasa? Ndio somo la leo.
Ndio somo lya lulu bantu we nanogota mwauna.
Watu wengi, naomba utambue.